Karibu Beda Msimbe Television.
Mcheza sinema Megan Fox amepata tatizo ambalo mwenyewe anakiri ni tatizo la ugonjwa wa akili, ambapo anafadhaika kila anapoutazama mwili wake.
Comb through everything to find all the faults they can instead of just being like, hey, this is a healthy, nice girl. That's not something that is an option for me. So when you have something like any type of insecurities, but especially something like a body dysmorphia, that amplifies that and makes it very difficult. So I have not overcome, but I am just functioning as best I can.
Ugonjwa wa wazungu wanaoita BDD, yani ugonjwa ambao ukihangaika kwa kuona mwili wako unaona pale sipo unapotaka kuwa. Megan Fox akiwa anazungumza na Sports Illustrated 2023, ambao jarida lake limebeba cover yake yeye, anasema tangu ajitambue kwamba yeye ni mwanamke akiwa mdogo kabisa, ameanza kuwa na tatizo la kuwa na uoga na mwili wake, anahangaika nao na hajawahi kuupenda. Anasema mwenyewe, nina tatizo la body. Nina tatizo la body na sijioni kwa namna watu wanavyoniona. Watu wananiambia mimi ni mzuri, lakini mimi najiona kwamba sijawa mzuri. Sijawahi kuupenda mwili huu tangu nikiwa mtoto. Nimekuwa nikihangaika, sijawahi kuupenda kweli kweli. Hayo ndio maneno yake mwenyewe. Sasa hili ni tatizo. Na mwenyewe anasema akijitazama ana kitu anakitaka, na nadhani kwamba ataacha kukitafuta kitu hicho, iko siku atakipata, lakini mwili wake unamhangaisha, unamtia uoga. Huyo ni Megan Fox, mwigizaji mzuri tu na ambaye hata katika majarida mengi mbalimbali ameelezwa kwamba yeye ni mwanamke mrembo duniani, lakini mwenyewe anakwambia hajawahi kuupenda mwili wake.